E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Zuchu bwana kapata wifi mapema sana. Zuchu kapata wifi mapema sana. Dogo Paten bwana, watu wanasema tayari ameingia mjini na tayari rasmi kamtambulisha nyonga mkaliaini wake, mtu ambaye anampa tulizo la moyo wake, mrembo kweli kweli. Sasa hapa bwana, hii video imepostiwa hapa na watu bwana wamekuja na kuanza kutia neno hapa, wengi wakidai kwamba awe makini kwa sababu mjini hapa ni hatari kweli kweli. Mrembo kwenye mitandao ya kijamii anajiita Mrs Paten, manake mke wa Paten. Sasa komenti za watu hapa ni nyingi, kama huyu hapa anasema tapeli huyo demu namjua vizuri. Huyu akaja akasema salamu Malia, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Huyu akaja akasema hao dogo wagonge kabla upepo haujapotea, maana nawajua mbwa sana hao. Huyu akaja akasema kwamba mna uhakika jamani, huyu Paten ana leseni ya kuendesha hii howo. Huyu akaja akasema kwani anaimba kila sehemu. Huyu akaja akasema kwamba ngoja na mimi jamani nitoe ile nyimbo yangu kubabababeki ntawala. Huyu akaja akasema kwamba kupata umaarufu under 20 pia ni jau kiukweli. Anasema kwamba ukiukwepo ukimwi utadondokea kwenye uteja. Huyu akaja akasema kwamba hii ni hatari aisee. Anasema huyu demo anataka kumuunguza dogo, maana huyu lazima atakuwa na UTI sugu. Huyu akaja akasema hawa ndio maibilisi wenyewe sasa. Huyu akaja akasema watu wapo moto kweli kweli. Kwa sababu kwamba kwa hiyo ndugu zangu nyie mnaona swala la kupata usingizi imekuwa ni kazi sana. Okay. Huyu akaja akasema kwamba asubiri kwanza amalize shule jamani. Huyu akaja akasema kausha damu ameshaanza kujisogeza mapema. Huyu akaja akasema kwamba kumbemenda tu mtoto wa watu jamani, si ni kama mama yake huyo. Du, so ndo hivyo Dogo Paten bwana akiwa na mrembo wake anajiita Mrs Paten.